BMG PamojaDaima.
Kwanza ninafurahi sana.
Kwa jina jina,
Jina ninaitwa Samsoni Malombo Mwana Makoye. Ninakaa Nyangiri Amcos. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nishukuru sana hii kamati teule hii imenipa faraja juu ya taarifa hii kujisikia kwamba sasa Nyanza inarudi. Namshukuru sana, hata mimi naendelea kumshukuru ndugu yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Taifa wa Tanzania kwa kututeulia hao wazee wetu. Kumbe wazee ni hazina, wamefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kweli. Yaani basi tu
twende kwenye point.
pointi yangu nataka kusema hivi, Mheshimiwa, ukinogewa lazima ushukuru, sio yote kwamba nune nune tu. Haya ndio tunaangusha Nyanza tukianza kushambuliana. Tupeane haki tu, kila mmoja na haki ya kuongea. Ndio taratibu za mkutano. Nataka kusema haya sasa, nisaidiwe kidogo tu na wazee wangu walivyofanya kazi nzuri, mali za Nyanza, kwa sababu sijapata idadi mali hii hii hii. Katika ufafanuzi mdogo tu mimi nahama naondoka. Asante sana mwenyekiti.
Swali hilo la kwanza. Okay.
Hoja zangu ziko tatu kama ifuatavyo. Utoaji wa huduma za mbegu na viua wadudu. Ndugu wajumbe, kama mnajua hali halisi ya mbegu za mwaka huu zinastawi sana, lakini hazitoi matunda. Uongo kweli? Hiyo yote kwa sababu ya union kutotoa huduma kwa wanachama wake. Tunataka union itoe huduma hizo kwa wanachama wake. Zamani haikuwa hivyo. Pili, viua wadudu tunanyunyizia. Mimi kwa uzoefu wangu mwaka huu ninyunyizia mara 5. Baada ya dakika 30 unaona mdudu anatikisa kifua tu anaendelea. Tutalipaje madeni hayo? Viua wadudu hivyo, tunataka mtuletee kareti au Phenom na dawa zingine zile za mafuta. Ingawa mnasema thiodi alikuwa ina madhara, inaleta kansa na nini. Sasa mletee dawa hizo zingine, kareti ya pamba, pamba nyingi kwa kareti. Ndugu mwenyekiti, hoja yangu nyingine, ununuzi wa choroko dengu usio kwa kanda mlizozitaja, uwe kwa union nzima, maana choroko zinastawi popote pale. Enda Kasama, acha mwenyewe dengu kwa kanda za Kasama, Buchosa, kwa tukitoa majaruba tunaweka dengu, msitubague. Hoja ya tatu, naiomba serikali, kwa sababu kuna vyombo vya fedha hapa na watendaji wa serikali wapo, mtuinue Nyanza, mtupe mkopo wa fedha za kununulia mazao haya, vinginevyo hatuwezi kusimama pamoja na kurudishiwa mali zetu. Tunaomba ndugu mwakilishi wa mrajisi, mkuu wa mkoa, vyombo vya fedha, bila Nyanza bwana, kanda ya ziwa tuafa. Asanteni sana.
Union ya Nyanza itakuwa na vyama vya ushirika, wanachama wake watakuwa wanatoka ndani ya mkoa wa Mwanza. Tulitoa maelekezo kwa warajisi wasaidizi wa mikoa ambao wako chini ya ambao mikoa yao ina vyama ambao viko chini ya Nyanza kwamba wafanye michakato, kwa wanaendelea na michakato katika maeneo yao. Tukawaelekeza kwamba kwa mujibu wa sheria lazima hilo swala la kujitoa kwenye chama cha ushirika kama kwenye union ianzie kwenye chama husika na kuwe na ajenda ya kujadiliana na kutoka na azimio hilo. Hilo swala limefanyika, wenzetu wa Simiyu wamefanya, Geita wamefanya. Kwa hiyo meneja mkuu atatoa maelezo hapa nini alichopokea kutoka wenzetu, ili ajenda ikishawasilishwa hapa na kutoa mchakato ulivyofanyika. Sasa wenzetu kwenye ile upande wa uchaguzi watatuachia tuendelee na watu wa mkoa wa Mwanza. Mchakato unaendelea katika mikoa yao. Kwa hiyo nimeeleza nifafanue hili muelewe kwamba imeanzia wapi, sheria inasemaje na Mamlaka alionayo mrajisi. Kwa hiyo katibu atatuongoza minutes zilizo mitasari iliyopitishwa kwenye vyama vya msingi katika mikoa husika, wamejitoa na sheria inasemaje. Kwa hiyo tutawaongoza mpaka hapo mwisho, lakini kwenye swala la uchaguzi sasa hivi tutafanya uchaguzi wa vyama vya msingi ambavyo viko ndani ya mkoa wa Mwanza. Mwezi ujao tutafanya kwa Simiyu, Geita na mikoa mingine ambayo iko jirani. Kwa kila mmoja atakuwa na union yake. Na hili tumelifanyia utafiti baada ya kuona kuna gharama kubwa sana mtu atoke mkoa wa Mwanza aende Simiyu au aende Geita, Nyanza, mtu wa Nyanza kwenda kufuatilia. Kwa hiyo kuna zile gharama za hapa na pale. Naona kuna masuala ya kodi. Nyanza hapa ina chama cha msingi, kule Geita kuna chama cha msingi ambapo kwa Nyanza, hata ile coordination kidogo inakuwa ni ngumu.
Napenda niwahakikishie tu wajumbe wote wa mkutano huu kwamba swala la pamba pamoja na mazao mengine manne makuu ya kimkakati yamebebwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pamba ni miongoni mwa mazao haya makuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya ziara kwenye mikoa inayolima pamba. Ziara ya mwisho ameifanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza, amekaa hapa siku 7, pamoja na mambo mengine ya kikazi amezungumzia swala la pamba. Kuna maelekezo maalum kuhusu utoaji wa mbegu za zao la pamba, mbegu bora, na pia swala la viuadudu, kuna jukumu maalum ambao wamepewa wasimamizi wa swala hiyo. Kwa hiyo kilio hiki kimepata mwenyewe. Swala la mbegu na viuadudu sasa limepata dawa yake. Kwa hiyo Mzee Mikomangwa pamoja na wajumbe wa mkutano huu, napenda niwahakikishie kwamba serikali imelichukua hilo na imelifanyia kazi kwa kiwango chake. Kuhusu swala la ununuzi wa dengu na choroko, tumepokea mwongozo, tumepokea maelekezo. Ni kwamba hata sisi mwanzoni tulikuwa tumedhamiria kwamba iwe la kiunion, lakini kutokana na hali halisi ya maeneo hayo tukawa na hofu. Sasa tumepata faraja kwamba mkutano huu umetuthibitishia kwamba kanda zote hata Buchosa nako tunaweza tukaenda kununua dengu na choroko. Kwa hiyo hilo tumelipokea na linatekelezwa mara moja, litaingia kwenye makisio yetu. Lililokuwa linafuata lilikuwa ni swala la hili ni la vyombo vya fedha.
Mimi naitwa Danford, lakini kwa mujibu wa mwalimu pale mamangu anaitwa Ana na yule niliyeambiwa ni babangu anaitwa Muyango. Kwa mujibu wa taarifa inayoendelea iliyohojiwa hapa, mimi natoka benki ya CRDB, ni meneja wa biashara pale Nyanza au NCU ni wateja wetu, na nikisoma ile ripoti nimeipitia pitia, naona mmetajataja sana pale ndani. Ni kweli kabisa sisi tuliweza kutoa pesa kwa ajili ya ununuzi wa pamba miaka ya nyuma, lakini kama taarifa ilivyojieleza kuanzia mwaka 2012 hali haijawa nzuri, lakini ni shabaha yetu. Wanasema mtoto akinyea mkono au ukati, si ndio? Unaosha afu unaendelea. Kwa hiyo tuna mazungumzo, bodi ya mpito iliyokuwa inaendelea kuwasimamia imekwisha leta maombi tuyajadili, na ni wataarifu kabisa kwamba tumekwisha wajibu. Tuna mahitaji kadhaa ambayo tumeyaomba, na haya ni ya msingi sana, kwa sababu hali yenyewe mnaitambua. Tulikuwa tumefika mahali ambapo kidogo palikuwa panatia mashaka sana, lakini nataka niamini baada ya mkutano huu mtatuchagulia watu bora watakaoweza kusimamia mkopo uliopo na ulioombwa.
Ambao hamjui au ambao hamjasoma hamjapitia kwa undani hapo, mkopo ambao CRDB kama sasa tunaoidai NCU ni takriban bilioni 2 na milioni 50. Lakini ni pesa ndogo sana kwa chama kama hiki. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba ikiwa mahitaji ambayo tumeyaomba yatatekelezwa, mna encyclopedia hapa mzee Masele, naamini mtaitumia hata kama hatakuwa mwenyekiti. Watumieni wazee kama hawa, waturudishe kwenye ushirika wa kabla ya mwaka 2010. Pale katikati ulitokea mdororo wa uchumi, watu wakachukua kama advantage, lakini tunaweza tukatoka huko tukaanza upya. Kwa hiyo CRDB iko tayari, na niwaambie iko tayari kwa sababu ina nguvu za kutosha sana saizi, ina pesa za kutosha sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa zetu kama mmezisoma, sisi position ya pesa tulizonazo ni kama tulizokuwa nazo miaka 2009, miaka 2014. Kwa hiyo wanaosema kwamba kuna vyuma vimekaza hapa katikati, sisi tumerudi zaidi. Tunazo pesa kwa maana ya amana za wateja, pesa zenu Nyanza na watu wengine walioweka. Sasa tuna trilioni 5.9, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tuna uwezo kuwapa zaidi ya mara 4 ya maombi walioyaleta bila shida. Kwa hiyo mtakapowachagua watu bora, tuleteni maelekezo tuliowaomba. Naamini bodi itakuwa tayari kuyatekeleza, nasi tutatekeleza. Pamba yote itanunuliwa bila shida.
Asante. Nadhani maswali yatakuwa yamejibiwa. Miongoni mwa sharti ni kufanya mkutano mkuu kama huu wa leo. Tumefanya, tujafanya? Haya, asante.
Mimi nitasimama imara tu kuona kwamba tunapata viongozi safi.
BMG, pamoja daima.